Wa min al-akhta'i allati taqa'u fiha an-nisa'u khususan, na miongoni mwa makosa ambayo kwamba yanakuwa ni maalum yanapatikana kwa wake zetu, mama zetu, dada zetu, kwa ujumla kwa wanawake, al-ishtighalu bi tabkhi alwani at-ta'ami, ni pale wanapokwenda kujishughulisha kwa kupita, yani kwa kupika vyakula vingi. Ramadhani inapoingia, baadhi ya kina mama wanaona huu ni mwezi ambao kwamba wa kupika vyakula mbalimbali, wa sun'i alhalawiyati, na kutengeneza vitu vitamu mbalimbali, wa tadyi'i al-a'mali salihati al-mashru'a, na vile vile kwenda kupoteza kufanya amali mbalimbali ambazo ni za kisheria, fi hadha shahri, katika huu mwezi wa Ramadhani. Bal rubbama, bali huenda dayaat fardha salati, akaipoteza faradhi ya sala, au akharatuhu an waqtihi alfadil, au mwanamke huyo akaichelewesha swala yake kutokamana na ule wakati bora unaotakiwa na Allah. Wa hadha la yanbaghi, na hili halifai wapenzi katika imani. Wa ala rijali, na ni juu ya wanaume, an yuinu nisaa, wawasaidie wanawake, yani wake zao, ala fi'li alkhairat, juu ya kufanya matendo yaliyokuwa mema, min qiraati alqurani, miongoni mwa mema hayo kusoma Qur'an, wa duai wa salati, na dua mbalimbali na sala mbalimbali. Mimi na wewe ambao tumebahatika kuwa na wake, tunatakiwa Ramadhani inapoingia kama hivi tuwasaidie wake zetu wafanye amali zilizokuwa njema. Tusijaribu kuwashughulisha, kuwapa kazi nzito wake zetu, kuwaambia ndani ya Ramadhani nahitaji mlo ubadilike, uwe ni kinyume na ule mlo ambao tunakula kipindi cha mchana. Nahitaji kwenye meza yangu, nahitaji kwenye mkeka na jamvi langu niwe na futari aina tano, aina sita. Mimi mwenyewe ni kila nikitoka pale najua hadha Ramadhan, hii ni Ramadhan. Kuna baadhi ya watu wako hivyo ya jamaa, hawawezi kula pale mpaka futari ziwe tatu, nne, tano. Shekhe akiangalia hapa kuna katlesi, mashaallah, hapa kuna sambusa za nyama, marhaban, hapa kuna kijibiriani, alhamdulillah, hapa kuna nyama ya kuchoma. Yani anafurahi, anaona Ramadhani inashuka bardan wa salaman. Lakini kula futari hii moja au futari mbili, anaona yeye masikini, hana tofauti na wale ambao wenye kula futari moja au futari mbili. Hii ni israfu tunafanya. Ramadhani sio mwezi wa kula shekhe. Ramadhani sio mwezi wa kujipiga mpaka tunahemea juu juu shekhe. Mtu anakula mpaka unashangaa kwenye ibada ya tarawih, unamuona anashindwa, shekhe vipi? Unajua leo mke wangu kanipikia chakula ninachokipenda shekhe. Ehe, sasa nimejipiga nakwambia sina nafasi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndio Ramadhani baba, lengo lake sio lengo la Ramadhani. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya kufanya wema na kumcha Allah jalla fi ula. Hiyo ni Suratul Maida aya nambari 2.